Sasa kutokea UKC Club ana kilo zake 76.4. Huyu hapa Musa Said. Saidi ndo anaingia ulingoni, ataukagua ulingo na mara baada ya hapo yeye atakaguliwa na referee.
Sasa hivi ngoja tuone. Weight kubwa kubwa hiyo.
Na sasa kutokea Black Panther Club Masaki ana kilo 77.9 kwenye blue corner, namleta kwenu Lawi Swaja.
Lawi Swaja ana kilo 77.9 na anashangiliwa sana,
Kwa sababu yuko nyumbani.
yuko nyumbani, anatokea hapa hapa.
Anachezea uwanja wa nyumbani. Hapa hapa ulingo huu ndo.
Mara baada ya referee kumkagua,
Ili nategemea ni pambano letu la mwisho, na nyinyi ndio mmeonekana mahodari wa kupangwa pambano la mwisho. Ina maana tunaomba mcheze mchezo mzuri, watu wote wafurahi. Najua una Dragon ni kocha mmoja mzuri sana, najua Panther Boy sehemu moja nzuri sana, kwa hiyo nategemea pambano litakuwa nzuri sana, tofauti na rafu na nini. Sawa sawa. Haya, asanteni.
Anthony Ruta,
Na Ruta ameongea maneno mazuri sana.
ndio Musa Saidi na Lawi Swaja.
Ngoja tuone.
Hii ni heavyweight eh?
Wait, wait. Light heavy hiyo. Light heavy, light heavy.
Lightweight heavy, sawa sawa.
Wamekamiana sana.
Hawa watakuwa wanajuana hawa,
Wamekamiana sana. Wamekamiana sana.
hawataki kupeana pumzi hata kidogo.
Huyo. Pambano linaisha hiyo.
Lawi Swaja amekumbana na kipigo akayumba kidogo.
Hilo haiwezi kuendelea hiyo. Hawezi. Amepigana right. Kakutana na right hiyo.
Mashabiki wanasema hey, imekuwaje tena?
Mwenyeji nyumbani ameangushwa hiyo. Hatari sana hiyo.
Sasa anaingia vile vile bila kuweka gadi yoyote, haweki gadi yoyote.
Pambano linaisha hilo. Pambano linaisha hilo. Pambano linaweza likaisha hilo. Linaisha hilo. Pambano linaisha hilo, linaisha hilo.
Oh,
Pambano linaisha hilo. Pambano linaisha hilo.
Lawi
Linaisha hilo bila ubishi.
Swaja nadhani amekumbana na wakati mgumu sana,
Alidi! Wewe Alidi! Ingia ndani muinue. Muinue.
amekumbana na wakati mgumu sana,
Ajui ya. Unajua ndio hivi vitu ukiwa kocha kuna vitu unatakiwa kuvijua.
ndio.
Mchezaji akishakuwa yuko knockout yuko chini vile, unatakiwa uanze kufanya nini kwanza? Yes. Cha kwanza ni nini, cha pili lazima ujue.
Sawa sawa. Naona kwamba imekuwaje na wengine hawa kwamba jamani, imekuwaje, what happened now?
Yeah, kabisa.
Mbona imekuwa mapema sana?
Kwa hiyo pambano limeisha mapema sana pia.
Wanajiuliza. Alipewa ngumi moja alafu baadaye akanyanyuka kuona kwamba pengine naweza nikaendelea,
Umeona? Kutana right hiyo. Yeah. Ile left hook ndio ilimuingia hapo, kapigwa right akalala.
lakini baadaye akaona hata hii sasa kunyanyuka si rahisi, wacha nilale tu hapa nisubiri kesho nione mambo yatakuwaje.
Yeah. Yeah, sawa sawa.
Ni ngumi nzito sana hizi, ngumi nzito, ndio,
Ngumi nzito sana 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 sana. Sasa haya ndio madhara ya kulazimisha kuanza kwa nguvu.
kwa kasi sana, bila hata kujua mpinzani wako yukoje,
Ndio shida hiyo. Ehe. Huwezi kumgundua mpinzani wako kwa kumkimbiza vile.
kwa haraka haraka vile.
Tulia, akija mkimbie, mkimbie, tulia, tembea, msimame.
Sawa sawa,
Yaani jitahidi kwanza hata dakika moja mbili ziishe.
ndio
Alafu baadaye ndio mnaanza kushindana sasa. Anashangilia kwa sababu mwenyeji amepoteza.
ndio.
Kwa hiyo unajua ndio michezo, ndio michezo.
Sikiliza sasa majaji wanasema nini katika maamuzi ambayo ya kisheria, jinsi ambavyo yanatamkwa kabisa kabisa
Yeah, yes. KO, ni KO.
AFK Kickboxing League
Hiyo ni technical knockout hiyo.
kabisa.
2021, matokeo tayari tunayo kutokana na referee kusimamisha pambano katika round ya kwanza dakika 1 sekunde 3. Mshindi kwa njia ya knockout ni kutoka red corner Musa Said.
Sasa Musa Said ya.
Musa Saidi knockout,
Mabondia wote wanapewa zawadi kwa
Yeah, hiyo ni knockout hiyo, haina ubishi hiyo.
knockout
Haina ubishi hiyo, technical knockout hiyo.
kushiriki leo, na ndio hapo tumefikia
tena ni knockout mbaya,
Sana sana sana.
tamati usiku
knockout mbaya
Hiyo haina ubishi.
huu.
haina ubishi, ndio ndio.
Unajua kuna lile mtu unaweza kucheza na mtu baadaye ndio anaongea, mimi nataka nirudiane naye si nini. Ukipigwa hivi huwezi kumwambia mtu turudiane kwa sababu umeona kabisa amekushinda.
Huwezi kuomba, amekushinda kwa KO.
Yeah. Piga KO, umepigwa kitu umelala.
Da.
Haina ubishi yani. Kickboxing tamu bwana.
Tamu sana, tamu sana, tamu sana. Na mimi ndio maana nimeamua kuwa mshabiki. Ni hatari kweli kweli, ni hatari kweli kweli.
Hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Ni pambano kali, ni pambano zuri sana, na kama ambavyo mwamuzi referee Anthony Ruta alivyosema, Kwamba nyinyi pambano lenu la mwisho hili, onesheni watu wafurahi.
Sana sana sana. Yeah. Aya, Anthony Ruta Ameongea. Yeah, onyesheni, cheza clean fight. Yeah.
Na kweli tumeona umati umeibuka, wameshangilia sana.
Yeah, kabisa kabisa. Naona klabu ya Ubungo wamekuja na mashabiki wengi sana.
Klabu ya Ubungo.
Kwa sababu ni klabu yao iko Ubungo pale, wamekuja wana mashabiki wengi sana.
Ndio. Sawa sawa. Pambano lilikuwa zuri. Hizi jepo ambazo amekutana nazo hizi Lawi Swaja, ama kwa hakika sijui atalalaje leo usiku.
Safi sana. Yeah, sure. Yeah. Kwa kweli mimi nafurahi, kickboxing is back.
Ndio. Ndio, is back.
Mchezo wa kickboxing unarudi na umerudi. Nadhani burudani watu watazidi kuzipata. Kwa kweli Azam amefanya kazi kubwa, umeona?
Hawa ni watu wa karibu bila shaka wa Lawi Swaja, kwamba imekuwaje umepigwa mapema.
Watu wa karibu yake haya, watu wa karibu yake. Sure, inaonekana hivyo.
Majaji wanapongezana bila shaka kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kabisa, wamejitahidi kweli kweli, wamefanya kile ambacho tulikuwa tunakitegemea kukiona.
Exactly. Kazi nzuri ya, wamefanya kazi nzuri. Sana sana sana. Hakuwezi kuwa na malalamiko siku ya leo.
Hakuna malalamiko yoyote, hakuna malalamiko yoyote, ndio kabisa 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 kabisa.
Yes, hakuna malalamiko yote kwa siku ya leo. Wamekuwa fair, wamefuata sheria, wamesimamia sheria. Yes, wamesimamia sheria.
Majaji wanapongezana kwa kazi nzuri ambayo amefanya.
Sana sana.
Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni mwendelezo wa AFK Kickboxing League 2021 Championship Selection, ambako sasa hii leo raundi ya 5 tunasema imefikia mwisho na raundi inayofuata ni raundi ya 6. Mimi ni Omar Katanga, nilikuwa na Senpai Zaidi.